Hakuna hapa.
Huyu na huyu mama wanaondoka,
Tumekamata kura za wizi Bukonda Moyo. Naomba mjijue hili, kura zinapigwa na CCM. Naomba muwe Tanzania nzima mfahamu CCM ana kura za wizi, na tunao hapa, anapelekwa, amekamatwa.
Mchukue na huyu mama. Na huyu mama anaenda.
Mama gani? Kwa lipi? Simeshamkamata huyu, si ndo dhamana? Huyu si ndo dhamana?
Tumekamata kura za wizi,
Huyu ndo amekuta na hiyo karatasi hiyo hapo.
Huyu si ndo dhamana?
Huyu
Ah, mpelekeni huyu. Sio huyu.
huyu ndo kachukua akakuta na karatasi huyu.
Naam. Huyu si ndo dhamana?
tunakamata kura za wizi, kura za wizi tunaenda nao polisi. Huyu ni diwani anayozungumza.
Wala hatuogopi.
Huyu ni diwani anaiba, diwani anaiba kura, diwani anaiba kura, diwani wa hovyo, diwani wa hovyo, unatuiba, unaiba kura, diwani wa hovyo, unatuibia kura. Diwani gani wa hivi? Acha upumbavu wewe. Diwani gani wa hivi? Au tukuchome moto? Mnaiba kura. Huyu diwani gani wa hivi? Acheni mambo ya ajabu haya. Wewe diwani wa mbavu kabisa.
Bukango Musa Bukango, mwenyekiti wa Chadema wilaya ya Kahama. Ndugu wanahabari, uchaguzi huu umeanza leo asubuhi mapema. Kumekuwa na changamoto ya hali ya hewa ya mvua, lakini kubwa zaidi kumekuwa na changamoto za kutokana na mfumo wetu wa uchaguzi uendeshaji. Kuna baadhi ya maeneo tumekamata mpaka kura zilizopigwa za CCM, lakini cha kushangaza yule mtu aliyekamata zile kura ameonekana kafanya fujo na kawekwa ndani mpaka sasa hivi yuko polisi. Na baadhi ya maeneo wameunguliwa mawakala wetu sisi na kuzalishwaji wa vituo vipya ambavyo sisi hatukuwa tumejipanga kwa ajili ya nini, ya mawakala. Sasa hiyo nayo ni changamoto ambayo tumekutana nayo leo hii. Maeneo mengine tunakuta hata wagombea wetu wanazuiliwa kuingia kwenye vituo. Wakati tukiangalia kwenye kanuni zinawaruhusu wagombea kuingia na kutoka. Mgombea yeyote anaruhusiwa kwenye kituo kuingia na kutoka, lakini wanazuiliwa. Na baadhi ya maeneo tumepokea malalamiko kutoka kwa mawakala wetu, wanasema baadhi ya wasimamizi wasaidizi wanawasaidia CCM wakiwa wanaomba kula, wanaombea kula wagombea wa CCM, hasa kituo cha Lugela shuleni. Hiyo changamoto tumekutana nayo na malalamiko hayo tumeyapata hapa. Wito wangu tu ni kwamba vyombo vya dola hasa hususan polisi na wasimamizi wa uchaguzi wafanye kazi kutokana na maelekezo waliopewa ambayo yataleta amani. Endapo wataendelea kufanya tofauti na hivyo, wao ndio watakaoleta vurugu. Sisi tunapenda amani, tunapenda haki, tunapenda kila mtu apate kile anachostahili na si vinginevyo. Sisi Chadema tunaamini katika amani na tunaamini katika haki. Kwa hiyo hatuwezi kuwa na amani kama haki hakuna. Kwa hiyo niwaombe vyombo vya ulinzi na usalama. Umeona RPC yuko hapa, RCO amekuja leo Kahama, kamati ya ulinzi na usalama mkoa yote iko hapa Kahama. Kwa hiyo tuwaombe tu kwamba wawe makini na hili swala, wasiwe na upendeleo. Wao watuachie mziki, sisi Chadema na CCM mshindi atatangazwa kwa kufuata haki. Lakini vinginevyo kutakuwa na changamoto kwa sababu watu wamejipanga kwa ajili ya kupata wenye viti wa mitaa. Miaka mitano imeisha, walikuwepo wenye viti ambao hawakuchaguliwa kimsingi, kwa sababu wananchi sasa hivi wana hasira, wanahitaji kupata viongozi wao na si vinginevyo.
Nasema kuna baadhi ya.
Kwa taarifa ambazo nilizonazo mimi kwa macho nimeshuhudia kwa hapa jimbo la Kahama ni Mheshimiwa Mustafa Kiege ambaye ni katibu mwenezi wa Chadema jimbo la Kahama. Pia kuna kijiji kinaitwa huko Buhigwe kinaitwa Busangi huko. Tulikuwa na mgombea wetu asubuhi na yeye alishuhudia akiona wale wasimamizi wakidumbukiza kura kwenye box kwa sababu mawakala wetu walikuwa wamezuiliwa asubuhi. Baada ya kusema hilo jambo yakaonekana ameleta fujo, akakamatwa akawekwa ndani. Lakini tukafanya mawasiliano na OCD wa eneo husika akawa amemwachia. Hapa kuna changamoto ni huko Msalala pia, huko huko kitongoji cha kijiji cha Ikinda. Kijiji cha Ikinda na penyewe mawakala wetu vimezalishwa jana vituo vingine vipya viwili, ndivyo navyo taarifa ambavyo imefika asubuhi. Sisi hatuna mawakala, na kimsingi mpaka siku ya kuapisha mawakala ambayo ilikuwa ni juzi, vituo vyote vilitakiwa kuwa vimeshatambulika na mawakala wao wameshapatikana, lakini badala yake vituo vimekuja kuonekana leo asubuhi. Kwa hiyo wao wamekuja, sisi kupambana, tunapiga simu huku na huku kuja kuleta mawakala, tayari watu wameshaweka kura zao za ujanja ujanja.